Hii kwa lugha ya Kizungu tunaweza kuita ni the return of Billionaire Kid, the return of Rich Mavoko. Naweza kusema amerudi rasmi baada ya kufanya vizuri na ngoma ya Mwakitale. This time around ameachia mzigo mwingine tena, wote benga, inaitwa Kill Myself akiwa na Chino Kid once again. Ile ya kwanza ile Mwakitale ilikuwa ni ya Chino Kid akiwa amemshirikisha Rich Mavoko, so hii ni ya Rich Mavoko akiwa amemshirikisha Chino Kid. Ngoma inaitwa Kill Myself, bonge moja la benga, piano fulani hivi la kwenda. It's like Rich Mavoko amerudi au amerejea kuclaim ile nafasi ambayo alikuwa nayo kwenye kiwanda cha mziki huu wa Bongo Flava. Hii ni kutokana na ubora wa kazi ambazo amekuwa akiachia siku za hivi karibuni. Mwakitale ilikuwa ni anthem, ilifanya vizuri sana sasa kwenye sehemu za starehe. Inayo Kill Myself ni naitabiria makubwa by the way, na hisi itafanya vizuri pia hasa hasa kwenye sehemu za starehe. Watu wanapenda sana ngoma kama hizi au bangers kama hizi. MWIJAKU bana haishiwi maneno. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amempongeza Rich Mavoko kwa kuachia ngoma hiyo kali, kisha kuandika ujumbe huu: hapa sasa Rich Mavoko utarogwa upya kutoka uchafuni. Bonge moja la video, mzee wa hit song kubwa mno. Asante, akawapa asante watu ambao amewataga hapo. So anadai kwamba hapa sasa atarogwa upya, kwamba Wasafi watamroga upya. Ni maneno tu ya MWIJAKU, haitakiwi kumchukulia serious. Ila by the way, mambo yaliyumba au yalimwendea mlama Rich Mavoko baada ya kutoka tu Safini, mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo. Ila sasa hivi naona anajitafuta arejee kwenye ubora wake kama ilivyokuwa au alivyokuwa hapo awali. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.